Bwana, kwanza mimi kwanza nimpe pole huyu jamaa alotaka kuzungumza.
Shabiki wa
Mimi ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africans haswa, sio wa kusingiziwa.
oh, nampa pole.
Kwanza nampa pole, lakini pia napenda kumkumbusha jambo moja tu. Msemaji wake Ahmed Ali aliwapa taarifa kama kuna shabiki yoyote ambaye anajiona ana uwezo na roho ngumu ya kuja uwanjani aje. Aliwatahadharisha. Kama wangemuelewa nafikiri haya yasingetokea. Mpaka wanakuja kutia huruma kwenye media. Najua wengi walishaitwa kwamba ni mambumbumbu na aliyekuwa mwenyekiti wao Ismail Aden Rage. Sawa sawa. Mimi na jambo moja tu. Hapa kila mmoja ana mkono wake. Kila mmoja ana mkono wake. Kuna kauli iliyokuwa inasambaa mitandaoni kwamba Yanga hajawahi kumfunga Simba hivi karibuni. Umenielewa? Kwamba katika msimu mmoja Yanga hajawahi kumfunga Simba mechi mbili nyumbani na ugenini. Tumemfuata kwake raundi ya kwanza, tumemkaanga 5. Hakuna aliyezungumza kwamba bwana namna gani vipi, wamekubali. Wakajipa matumaini kwamba sisi mechi ya marudiano mtani tutakufuata kwako nayo tutakupiga, uwezo ukatufunga goli yani nyumbani na ugenini. Huo ni mwiko kwetu. Tukasema jamani, angalieni nembo ya Yanga. Umeshaandikiwa maneno yote, lakini pale chini kuna hashtag pale chini pale kwamba daima mbele nyuma mwiko. Kwa hiyo sisi kukufunga wewe mara mbili sio mwiko kwetu sisi. Sawa sawa. Nakupa ya madini ndugu yangu, wafikishie popote walipo makolo wowote wale, wape hii taarifa. Naongea huku naumia kwa sababu walishapewa elimu na msemaji wao Singida Liti kule kwamba msije uwanjani, na kama mtakuja uwanjani basi mjichague, waje wenye roho ngumu. Natoa hii kalama kwenye hii chaneli yako, popote walipo wanayanga waifuate moja kwa moja, waende wakaifollow hii na kusubscribe huko YouTube. Sawa sawa. Wewe ni mwanetu, lazima tutakupa madini.
Moja sana.
Asante sana.